Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa tume ya uchaguzi. Lakini kabla ya kuishukuru tume ya uchaguzi, sasa nchi imetulia sana, tofauti na chaguzi zote. Uchaguzi huu nchi imetulia, na kilichosababisha nchi kutulia ni zile 4R za Mheshimiwa Rais. Maridhiano tunayaona, yani kila kitu kiko vizuri. Sisi kama vyama vya siasa tunasema Mungu ambariki sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono, kwa hekima, busara, hasa kwa kutetea uhai wa Watanzania. Naamini Mama Samia anaumia sana anapomwona Mtanzania amekufa kwa ajili ya siasa. Anaumia anaposikia mtu amekufa pesa na sababu za msingi. Hilo ndilo msukuma na kuifanya nchi ya Tanzania iwe na amani sana. Kwa kweli mama aendelee na Mungu aendelee kumbariki. Lakini tuje kwenye swala la uchaguzi. Tupo kwenye zoezi la kuchukua fomu na kurudisha fomu. Kwa kweli zoezi limeenda vizuri. Maafisa watendaji ambao sasa ndio maafisa uchaguzi wa kata na mitaa wako vizuri sana, tunashirikiana nao vizuri. Wananchi wetu, wanachama wetu wanapokuwa wameshindwa kuelewa jambo, wanatoa elimu, wanaelimisha, na pale kwenye changamoto ndogo ndogo wanakuwa tayari kuwasaidia. Zoezi limeenda vizuri, ninaamini litakuwa limetimia kwa 100%.
Kutokana na chaguzi hizi za serikali za mitaa, katika utafiti ambao nimeufanya na kazi ambazo tunazifanya, kwa kweli wananchi wamehamasika, na hasa vijana, ukizingatia siku za nyuma. Siku za nyuma vijana kuchukua fomu kugombea uongozi walikuwa wanaogopa, lakini kwa safari hii nimeona vijana wamehamasika na wanachukua fomu, na bado wanasema muda uliopo ni mchache. Labda wangekuwa wanaiomba serikali ingeongeza angalau siku kadhaa mbele ili waweze kuchukua wengi zaidi.